Hadithi ya mwito wa Yusuph ni ya kusisimua na inatoa msukumo mkubwa. Inasimulia vyema safari ya imani, changamoto na ushindi wa Yusuph George. Hapa kuna muhtasari wa hadithi yako, ikizingatia umakini wako katika kutoa muhtasari sahihi na unaoeleweka. Muhtasari wa hadithi: Mwito wa Yusuph. Hadithi hii inamwangazia Yusuph George O, kijana mnyenyekevu kutoka kijiji kidogo kilichopo kusini mwa Tanzania, ambaye anapokea mwito wa kipekee kutoka kwa Mungu wa kupeleka habari njema kwa mataifa. Mwito huu unampatia Yusuph shauku isiyozimika ya kuhubiri Injili. Safari yake haikuwa rahisi. Alikabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo kukataliwa na familia yake, kutengwa na marafiki na hata mateso ya kifedha ambapo mara nyingi alilala njaa. Licha ya magumu haya, Yusuph aliendelea na huduma yake, akichochewa na maono ya msalaba mkubwa uking'aa juu ya Tanzania, ishara kwamba huduma yake itaangaza hata gizani. Kadiri muda ulivyosonga, Yusuph alianza kupata wafuasi ambao walivutiwa na maisha yake ya maombi na ujasiri. Alianzisha vikundi vya maombi mitaani na kutumia majukwaa ya mitandao ya kijamii kama Instagram, YouTube na TikTok kusambaza ujumbe wake. Hata hivyo, majaribu yaliendelea kumpata, ikiwemo kuugua ghafla, kuzuiwa kuhubiri na hata kukamatwa kimakosa. Lakini hata akiwa gerezani, aliendelea kuhubiri na watu walimpokea Yesu. Kutoka kijiji cha kawaida, Yusuph alipanda hadi kwenye jukwaa la taifa akiwa mtumishi aliyejifunza kupitia mateso. Huduma yake inayojulikana kama Yesu Okoa Mitaa inaendelea kubadilisha maisha ya watu kupitia video, maombi na ujumbe wake. Hadithi hii inasisitiza kwamba mwito wa kweli hauishii, bali huzaa matunda hata katikati ya dhoruba. Je, ungependa kuendeleza hadithi hii au kuzungumzia masuala mengine yanayohusiana na Yusuph George?
Mimi ni kijana kama ninyi, Lakini nimeamua kuishi maisha ya kumtumikia Mungu.
Ndio.